Wa Bwana. Sawa sawa, tena pia Brian Juma ni mzumba wa Bwana. Dakika kinji kaje msikoponi 12 ngelo ya saira ndadu ande ya dimegandi ande nyamrugu kenene na rita ndajibweri MWANEDU FM. Kasekoni tangu kukuzera kwamba basi nipata kukanya nevin ande nyamitambo ihi basi Javan mghosi na Emmanuel Dishon akubasi papata kuvika vika na dipata kumua abadadu kwa ngine msikira pongelo sahihi kakusha kwamba basi itukusha kwa kaifoni zaidi na zaidi. Niko nzuri panapolo kabi aje na iona kwamba dizigana seshika benda alafu dipate kusauda mbili kwa sababu kwamba ni tukushimu izima ishi basi mzo kupata kushipata. So ni kabisa pano la kabi aje Emmanuel Dishon, karibu sana.
Ndio. Chap chap.
Kokopinana.
Niko pinana, nashukuru Mulungu. Ehe.
Kabisa. Sasa Emmanuel Dishon, naona kwamba kokanyina Javan mghosi na wakani mndu akavui sana kwako kwa sababu kwamba ngelo kwa ngelo ni marafiki na pia ni mtu ambapo kwamba kidogo kwa sababu ya imani mwapata kutesea na maisha ana aje kidogo kikumbi ana ngolo changamoto ana aje nikapata kuzana labda Emmanuel Dishon jambo imiru kupata kukusikira ngelo sahihi labda kupata kumweleza in short labda Emmanuel Dishon ani wafumaga hao na labda niki uhusiano na chini.
Mhm. Eh bwana. Sana. Mhm. Eh bwana. Aha. Okay. Okay. Wacha nirogo bandu sena bwana Ukaso na bangwa Emmanuel Dishon na mimi ni mdavida wanya hamzenyu Kigombo. Vjevichi Kigombo vamde vichi nikavwira Mwasere Girls na ni mkirwa wa Jesu kirie kabisa na napoilwa ni uhu Jesu angu nambona kwa kila mbwaveni bonyera maisheni na nashukuru sana kwa sababu ya mpaka ahana busira isha hatua rose na ida. Ni Jesu tu aniruhusa mpaka ahana busa na kwa hivyo Emmanuel ni sio artist sena, ni mhudumu ama ni minister wa chimbo ra Injili. Yeah.
Kabisa kabisa. Yes. Dikona time kuzigana lupano la kabi pia nikipata kusoda imiri. Javan mghosi, kokopina na pia.
Naam, naam. Neko binana, nashukuru Mulungu akaemcha. Ndio.
Kabisa Emmanuel Javan mghosi, labda osi ndo shingi mbili pia oda wewe kanya kadha kwa kadha ili mshindi, lakini Emmanuel Dishon ona kidogo napata kupata ndugu mbili.
Aha.
Labda Javan mghosi kupata kuendelea sheria kwamba zaidi na zaidi, labda itukusha lenu kuko aha labda kupata kueleza in short tu kuhusiana na Javan mghosi.
Bwana Ukaso vadavida vose na vakikuyi vadavida enimona vangwaga Javan mghosi mbora chimbora Injili anashukuru kwa ngelo idapata pia kanyandukumiri na nyeveni ili sowori la kuja Mulungu. Nimoni pia naonya Davida mzedu mchavia aje na Linus Chenekeri na chana Emmanuel Dishon. Emmanuel Dishon pia ni mzumba wa Bwana, Bwana Brian.
Kabisa kabisa. Kabisa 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 kabisa, nakubali.
Na.
Javan mghosi, dikapata kuzoea zoea kidogo lupande lwa kabi, labda itamwadeka Christmas Ichi ni Christmas labda kuhusiana na malago avya dadu alafu dipate kupata kusikira kwa Emmanuel Dishon, labda kuhusiana na hichi Christmas labda nije mwabegi panga na labda pia kwa sababu kwamba yache ibidadu kwa lola mfu kwa maeneo tofauti tofauti, labda nikicha sababisha kwamba mkapata kufika Davida ama mkapata kukaya mzinyi wakati sa uko wa Christmas.
Ndio. Kwanza nashukuru Mulungu sana kwa kupata ngelo hii na kuvika Davida. Kuora loli derefu mei Nairobi kufuma hicho na likacha kwa sababu ya Injili. Kwa bodecha kwa sababu ya Injili na eneza ila kuja Mulungu na imbiri. Ndo maana diko a. Kwa boda shukuru Mulungu kwa kudifikisha paka dabona mwaka huu wa basia silago jingi ja kawaida.
Yes.
Ni ilago ibasa na Mulungu akaya mchakodu kwa boda mkasa Yesu na deko na mpango mba i Disemba dalikawa ndu kwingi sana kama tarehe 24 dikaya gajebu ndani dakaribishwa aje kwa boda lomba bana bakunda wedu kwamba dijumuike ndukumeri ili dikase la kuja Bwana nikobo.
Yes. Kabisa. Nikapata kufika lupando lwake labda Emmanuel Dishon, dikazidi kusogoda mbili.
Aha.
Labda Emmanuel Dishon kwamba kuhusiana malaguna muziki, kuhusiana malaguna chumbo ana ashe sekunda pata peko lezero kidogo tu ni Javan mghosi. Labda Emmanuel Dishon kwamba kwa jihusisha na usanii, labda usanii pia kwa zoezi mwaka wao na labda kwa hivyo nakwambia kwa baada kuhusiana malaguna ubori.
Okay. Kubora nazoie kufuma niko mwana jatu ya Sunday school kulongoza longoza kidogo, lakini kuingia kwa ministry ya recording nechangia 2015 niko ni timu ya chumbo hivi na nkachabia 2018 full force kabisa.
Yes. Naam. Aha. Aha.
Ehe.
Kabisa.
Na Emmanuel Dishon bekusha labda bekusikiria angaje bushana ni msanii, maana pia huku msanii aha kidogo wabesikiria na bekubamba lazima bebona lupondo block aje kwa system wabesikiria ngelo sairi labda akapata kubelesha na kwamba kuhusiana labda na changamoto ili ya msanii kwamba bandu kumbana nereni labda oho binafsi sa Emmanuel Dishon labda kwa kabila na nereni baada kwa sababu kwamba oko msanii uja wa chumbora injili na beko basanii aba pia be injili babe kusikiria kuchangamoto ana aje ra ile kwamba ika kwamba bandu bizero kwamba ni matimo ama ile kwamba ni retima mdurumirio kwamba labda kuhusiana ile changamoto uko arepuka kabada ama kwa husiana reni kibada.
Mm. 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 Mhm. Kilambo cha imbiri mndu ufai kumanya ni Mulungu ndudima ukutime zaidi na irumirio zhako.
Yes.
Kovo matimo gekae gidipate isisa badamu ndegidumilwa nyama ndu wangumago.
Aha.
Kovo kilambo cha muhimu zaidi ni kakola kwa manya itimo zhako lazima jiche niyo kujipange na malombi kujipangia kwamba jikacha basi nikabana anajo sevo kon Jesu kabane na matimo endamerea kufunga. Kovo itimo lazima, matimo lazima, changamoto ra ngera ni magome iro lazima kupata, manake jingi mda mndo ubusa ndo kudima kurita na busa neko na magome gekata gebonye ubuna busha kwabona.
Ndoli.
Yeah, so changamoto iro lazima tudi kumbane naro na lazima dijipange kaka kama ni magome lomba Mlungu kujidume kazini kupate tu akisha kwapata enda kuzere producer niko na ishi nitesie mpaka adbusa nikapata nchuria wako mbombo tu.
Na kupata kusubona kimbiri kabisa.
Amen. Mhm.
Emmanuel Dishon kwamba kwa zero kwamba kwa kuna chumbo kadha kadha labda kufikia kwa labda chumbo kwa kuona chumbo ilinga kuhusiana na o.
Mwandune livakuritala kwa sababu yani ni ndazi, lakini rishana record maybe collab ndo ndima kutala, lakini rimu hata bado silekerie rimu na lekerie cho Sunday kadhaa, yani ndazi tu mwandu.
Ni ndazi. Kwa mwasha na vilabu visingi pia vibishide vita reje.
Dacha kwanza dacha na kilambo chefunga mwaka kivishi kabisa chisecheze rwandu wangi
Wazi. Chidikimbirisha mpaka chidibwaje Christmas.
kabisa.
Safi.
Mm.
Nikipata kusauda lipano laka labda kwa Javan mghosi.
Ai he.
Yes, Javan mghosi kuhusiana na ngelo sahihi kwamba dabona kwamba kuko na curfew, kuko na pia corona yeko.
Ndio.
Labda kuhusiana mala una shows labda mwabe pambana kibada ama mwabe pata kupata kusambaza chumbo na mzini kuidria chumbo kuidria cheri yao.
Kuora loli corona ireka saitimo. Lakini kwa mundo mlungu kuona iru miri ibaa itimo ndeje mdima gando angi.
Loli.
Kwa hivyo siveni daraka dikisambaza chombo redu kwa social media, Facebook, YouTube, ninio, yani social media ando rose darasa ambaza kuja ao alikapata nafasi pia daenda jumunyi davika crusade na la kuja mlungu bado jakaswa kwa chia yose ija lazima mlungu kaswa.
Rose. Aha. Loli kabisa.
Ndio.
Safi. Aya. Sawa sawa basi msikiropo loko sikira lupana lokabini Javan mghosi na lupana lokabi pia oko aha Emmanuel Dishon adikisidi kusogoda mbili msopo na kipindi hichi cha Zohari na Zohari tukushali msopo ni tukusha gram kakabi veko studio aha baprede lombo lutikisire Davida na tubeta na pia kando na Davida na tubeta basi lukapata kutikisa pia ambapo ni kaunti area tofauti tofauti sawa sawa, ibaipanga kwamba ni kaunti tofauti ibaipanga majimbo sawa sawa, kaunti tofauti tofauti mbona bangwa mvono sawa sawa. Basi msikilizaji podcast kusogea mbele kama kona iko jojose kwa lima kusha kwa charo ibere kuriari chia ya SMS ya kuyazi ya 0794 74 87 86 kwa lima kuntext ama kwa lima kundume SMS au nipata kuishoma kama kona iko jojose kufuma kwa Javan mghosi upata kujibu, kukona iko jojose kwa Emmanuel Dishon upata kukujibu aha anenya studio kwa 0794 74 87 86. Nikapata kuriburia ni 0794 74 87 86 irondra SMS 0794 74 87 86 kwa duma kuduma kwa kumvui yani SMS aho nipataka kuishoma. Pia kama kwenda kukaba simu kupata kudana beni ana kwa ana kukunde kubalisha na beni slwaka ana kwa ana kwa dima kukaba simu kwa 0770 06 73 27 ironde kaba simu 0770 06 73 27 kwa dima kukaba simu aho, alafu basi kupata kukote kote shakuona jeni mskropo lupande lwa kabi sawa sawa. Haya basi, asante sana Jeff Mulilo na kuona kwa lupande lwa SMS aje sawa sawa na kuona aje kabisa na kabisa. Haya haya sawa sawa, naona kwamba umekotea kwamba sawa sawa, na kuna timu kuzika na hii SMS kwa bora kwamba haya Wamekotea kwamba labda kuhusiana na Avasani Studio wamezera kwamba kuhusiana na event labda marketing ya music ama music kwamba kwa chimba ya mechekabi basi wawe usanereni kibada sawa kuhusiana mala wana marketing ya music upataka kukujibu, alafu pia akakutia kwamba kupata sawa sawa wataweza kukuwapata kanisa lipi sawa sawa. Haya basi na upataka kukujibu sawa sawa. So leka basi nipate kuvuta nipate kumila mada kidogo, alafu nikanda nikavuya basi nipata kupata kudedana vini pia nipate kumanya malazi zaidi na zaidi. Basi kwamba pia yuko na vilabu vibishi vibishi vipata kudeleshera zaidi ambavyo viko na veni. So basi tupo kama kuna SMS kukunde kukoti swali yose kwa lima kuliduma, kama kuko na swali yose basi pia kwa lima kwa simu kupata kudedana vini lipande la mbeu nyilo kuluari, alafu na wekayaga ifone zaidi na zaidi msikiro wapo sawa sawa. Yes, nimeona kwamba kila klambo cheko kwa shia ifane sena ifane shu aha msikiro wapo. Ya leka dibonye hubu alafu dipate kusoma mbele kwa rafu kwa sababu pia naona lipande kavi kila klambo cheko kwa chia ifane leka dimile madi tu msikiro wapo alafu dipate kubuya
Yesu Atagikaiye gikurie wadasimama na ini. Yesu Neunisigara atagikaiye gikurie wadasimama na ini. Gera mazaika karikurie kwapo loli oho kwapo ni mutesia Yesu atangera nikalema loli ni wadamu oho kwapo kwanikunde hata nikakabwa ni mivo mivo kwako ini nakubika siri yako ni oho Yesu kufuma bwanakeni wapo Yesu wanilindie na budabana wapo ini kwako ini nakuika Yesu manake oho ni mutesia wapo jingie ndakuchanisia Yesu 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 Ndenisigara atagikaiye gikurie wadasimama na ini. Yesu Ndenisigara atagikaiye gikurie wadasimama na ini. Nimukasesani uboilongolonyi kwa misumari ukabilo Mokozi mateso na kifo gose samudamu gose niko bundwe unikirengoloni na ukagora adui wako ni adui wake, ukagora vita vapo ni vita vake, ukanilahira ini ni musimi wa wasimi alikose charo chose uchanihenja wakati wa matimo wadanichura ndigi hata nikasova vindu unikumbushe Yesu Yesu Ndeunisigara atagikaiye gikurie wadasimama na ini.
jote.
Yesu Ndeunisigara atagikaiye gikurie wadasimama na ini. Yesu Okawea akata bet mate enochonkoda Yesu Okawea akata bet mate enochonkoda Yesu wanakandia onanisile maumuni nakaungamana kwa Yesu wanakandia onanisile maumuni nakaungamana kwa Yesu Nakatikangaite akarakati yefulwe angutele manangai Yesu akotikangaite Harakati ya fulu andotele manangae. Oh, Yesu hatoniacha, hata nipitie magumu, anasimama nami. Yesu hatoniacha, hata nipitie magumu, anasimama nawe. Yesu hatokuacha, hata nipitie magumu, anasimama nami. Yesu hatokuacha, hata upitie magumu, atasimama nawe.
Safi sana, safi sana. Lumbo la wangwaga Jesu, lumbo la wangwaga aho. Jesu ni mdimi.
Ndo nzira.
Sawa sawa. Jesu ndio msigaga. I mean, lumbo la wangwaga kwamba Jesu ndio msigaga kufuma kwa Emmanuel Dishon Okanyi aho na Tony B. Yes. Emmanuel Dishon.
Aha.
Nishabala wa sasa. Kilambo hechila sikira a Jesu ndio msigaga.
Bwana.
Umushibore labda kuhusiana abya dukum aha wamekotea kwamba labda Emmanuel Dishon chimbo rake sairisha kwamba damsikire aje pia ubore na javazimu wosi mvono na iria kadha wa kadha vandu wengi bakushina jombo sana sana subira uvuta he ulolo mbolo vandu vekutambona lolo before au sana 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 sababu kada kutia kwamba vele Emmanuel Dishon uko kutia kwamba Emmanuel Dishon chimbo rake wafundira kahao kwa sababu kwamba kasikira ushambundo uko nayo uone basi ni tofauti na chimbo ranzo dada disikira ka ere au acha mzingi.
What? What? Okay. Kwanza lolumbo lwa sia lwa Jesu ndo nisiga lolumbo lwa polo imbiri na Prince Tony na wanzero wabadilishire nani Prince Tony sio Tony B sena.
Sio sigaga, yes.
Dagora neema ikate kobo subira vandu ventambua nayo angu ni homri nizoe navo subira nlolo kolumbo lwa imbiri nama mlungu kanira simia ukanienja neema zima itana mdundo mkarisikira riko tofauti ni kwa sababu daverifunda Nairobi.
Now. Yes.
Bwana, lakini bado neema ni ichenjani ni kulomba mlungu tu kushose kiwango kizima.
Kabisa.
Amen.
Ndilabariki. Ukuma kutia kwamba hello mwanedu kokomana na kutia Dishon na Javanze vazwezwe baada vikavika aho maana ini na betima yabelemekana kwa bundu wa magome labda kukuno kumupata ku labda maybe kumneka changamoto ama ala kukuna ushauri wako mneko moni. Awara kwamba kuhusiana kwamba betima yabelemekana kwa bundu wa magome Javanze mgosi nikapata labda kujibu jikoto ukikotea kwamba labda Emmanuel Dishon na Javanzi Mgosi inyo babi mwazwezwe baada mkavika aita koni mko alafu isho shaimbiri alafu shakabi kwamba mwabetima baada kusana malago na kupata magome imamvike studio kwa sababu kwamba umeona betima lakini ndipata kama magome kwa ujumla papo na uje studio kwamba kidogo ukashapata matingine wakitumia gala gala kwa matingine wakitumia sasa isha kupata magome kwa ndo shobori shu papo ungie studio wako kwamba changamoto.
Naam. Aha. Lol. Aha. Eh. Eh.
Lord.
Sikana mjibu joje mbili kwamba dazoe bado dikavika ndo davika.
Mazoezi vibada. Yes.
Kora loli sinde badugore kwamba ni uwezo wodu amani akili redu, lakini ni mlungu tu, ni mkono kwa mlungu waduduka paka ndo davika. Maana pia siwedi kizoea charo chareko kiklacha na chukurie sana. Nakumbuka hata nikibora mbola polo imbiri leka ni ngumu hata kuvika ndo saa ni ngumu kwa sababu kwa watambua kuzoea baada ndo kuna connection yose.
Yes. Lord.
Lakini ja kutegemea mlungu, na kae na isubirio kwamba kazi ya mlungu ndeka na makosa gangi.
Lord.
Na mlungu wanso kuneka kibali chape lazima kupataga ija kilambo kupangie.
Lord.
Ndio.
Alafu pia ilimo ni tofauti kidogo nendavona nadima na nendaka na vandu vavensukuma vavi vadadu vikinzara niende nitime imo nezikanishe kansa ni shiriki mzinyi nani kabizera bwana angu navona chekukambo cha sukuma andenyi muntesia abada nikabizera niko nalo flopol mweri holu lakini zaidi ya hosi dima na basi nikakuwa itukushi mjumwa ya sabunyanya kana bwada mkono kwa hivyo sarim pia ni ncha kwende kutime step imu kama loli kwa hivyo kuna kuhudumu kwa hii injili basi lazima kukona vandu vavi vadadu vidima vikuzere yenyewe kwa dima kwa bona kwa hivyo ni kushow step manake hata dikalomba magomende ni masehieka lazima dibonye klambo kwa hivyo kwa kutima tu na ikansa yako na kukuo ukakola babike je imani yande ni yako oho niyo kwende kutime sasa kusukume.
Yes. Yes. Zoom. Yes. Lord.
Yani in short ni kwamba unaelezea kwamba yule ambaye ako pale labda ako nyumbani pale na kidogo kuna changamoto ya mapeni, anaweza kaenda kanisani pale, kama wewe ni mhudumu wa kanisa, ukienda pale uwaelezee kwamba wewe uko na kipaji na unataka kuweza labda kufanya shughuli fulani, then pale wakiona kwamba uko na moyo,
Ndio.
Kweli.
watakuwa na kushika moyo, watakwambia kwamba una ngapi ili tuweze kukusaidia.
Yeah.
Ndio.
So kama uko na kidogo, naambia bwana mimi niko na hiki, so wataona ah, kweli kumbe pia wewe mwenyewe unajijali uko na hiki, acha sisi pia tukushike mkono, kuliko kwamba wanasema kwamba unasema kwamba uko na kipaji ama una kitu unataka kufanya, lakini uko na gani, nasema mimi hata niko zero.
Unajaribu.
Sasa inakuwa changamoto kuweza kushika mkono kwa sababu mwenyewe pia pale kidogo hujajipanga, unaona.
Takuwa ngumu. Kweli kabisa.
Sasa ile kukuwa na kidogo inamaanisha kwamba utakuwa umejipanga kidogo, hata ukiwa na kushika morali utajua kwamba ah, huyu kidogo alikuwa amejitafutia hapa, hiki ndo alifanikiwa kukipata.
Yeah.
Yes, hiyo ndio kitu nimekielewa kabisa.
Ndio.
Sawa sawa.
Kabisa.
Ehe. Javan Mghosi, labda nikizidi kusogoda imbere maybe labda kuche kukona jia pia labda ielezere zira labda pia ibia
Ndio.
Pengine tumjibu yule alikuwa ameuliza marketing, huko mtu nisikireke uzoeka kotea marketing ndavebonya bada.
kone. Yes. Marketing ya. Ni msanii pia Tomoni.
Okay.
Yes.
Ya mimi kitu huwa naamini ni chimwerie. Marketing ni okumon kwa bona.
Yes.
Manake kakana kilambo chako kunde chifume shigadina kwako ni okuchiuza.
Yeah.
Kobo kusebesereke wacha nilole namba ya Javan ni mneke lumbo lwapo nisukumie kwa bandu bake kumanye bandu beka na ndiki tofauti. Kobo oko mndu sawabe kuamini ndo be amini Javan icho kiwango. Na oko mndu sawabe amini Javan ndo be amini Emmanuel. Kwa bona kobo oho jisukume, yani kajisukuma inimo nada jisukuma sana.
Yes.
Yani mpaka mndu wone yenyewe kwa sikila mndu mwacha kakuzera yenyewe Emmanuel kwa beti itukuje mkubusa kwa bona. Lakini kwa nne kalumbo kwa funya lumbo idime okumoni moni kwa jivika idime kwa jipost itana dakana status kwa jipost status idime mpaka lumbo lumkuchefunya sijui meri iranda du mwaka mlazi au katikati ishafulambo kwa hiyo hata ndeve husiana na chumbo kwa bona ndo kuveji post, yani ndo kuvejiuza kwa bona.
Yes.
Sasa marketing ni okujiuze, yani hata niko dizo kuja mkate huko mndu uuzire sana marketing sana na madikazo kuuja kwa bona.
Yes. Kuboshi loli.
Kwa hivyo marketing ni oho kujisukume kitambo mndu che ubone yenyewe jamaa wa busa ama kitambo kilambo kizima chizo ku recognize kama kwa jiuza ni aho tu niko aho katikati niko kona process ndasha kwa bona.
Kabisa.
Nikichuria churia au kwamba namna iji market ama ndo kina magome na koko na lumbo bora. Nimeona nakumbuka hata kabla nisendie studio bwana Brian, nimeona reka kwamba nara kusa short video tunava navacheza navabora na simu yapo.
Yes.
Kwa bona navacheza afu na ibika Facebook na ibika hao. Sasa kabika short video kama ija huko mndu mimrasmia na ndo kumanya nani kutesiaga isanenio kama kuingia hata kwa YouTube kulole instrumental beats na kwa practice naro na kazi yako hivi kaje Facebook kwa hivi ka WhatsApp vandu ka boloni chini kama kusogode pia. Ndio.
Imani tulisho gazeti kusoma mbili.
Ndima sena ile robonko ndima ni mjibu ngera namtambulia ncha ama namtumbulia ncha.
Right. Namanya kwa pata kumwelezera zaidi ndina wasikongi.
Okay. Aha.
Javan Mghosi dikaingia lupande lwako lwa kabi.
Naam. Aha.
Yes. Sasa kuhusiana labda na avyadadu kwamba riku chumbo kadha wa kadha pia kufundika fwane dika tamadigelo kusema la kuna chumbo kufunda chumbo kadha wa kadha loko lumpye kolredi kafwaninya kacheka dineka ndembe kaka kidogo dogo kacheka dineka ki modosea kacha kidogo kidogo kacheka lipwa sena sana baada kuna kwa vizuri kusa labda nikichi kubonya kwamba Javan Mghosi labda natubeta labda wanasemaga kwamba kusalia pale pale ambapo kwamba ile level ulipo upo ile ile level, hujashuka yani hakuna ambapo upungufu wote uko nao, yani kwamba ile level uko nayo unazidi kuja tu kwa kasi.
Ndio. Modosea.
Labda njia ni ipi mbadala huo unatumia kuweza kusalia kama Javan Mghosi?
Njia ya kwanza ni kwamba napenda kitu kenye nafanya kwa sababu naamini kabisa namtukuza Mungu kupitia nyimbo hizi.
Yes.
Unaona? Sikandade kidavida.
Sawa.
Maana deka Davida.
Yeah.
Kwa hivyo nadaamini kabisa ni Mlungu nne talanta na nitumie nicha. Sasa kwa doka na release kama lumbo kama lwa Modosea. Once na release mosi sikaikanyandike lumbo na dandia nchia kwa chongo chapo. Na redolo lumbo nazirwa kwamba na masome kifungu kama cha Biblia.
Yes. Aha.
Alafu nikasoma cha kifungu na naona sasa nchiandika sa lumbo kusudi bandu maana ichi lumbo la vikaka kula hata kuliko ilago jaja bashomwa kwa kanisa ama kwa crusade.
Loli.
Kwa hivyo natumia iji lago kama lumbo kusudi lifikie bandu waenga.
Kwabona? So nkujivika kavina Mlungu na kuaminija kalamba kwa bachibonya. Kama kwa chibonya kuhakikisha kwamba kwa chikunde. Kwabona? Hiyo no siri mbatu.
Viko vashe kwamba bona kwamba Emmanuel Dishon ni msanii, Javan Mghosi ni msanii, kila Ngure ni msanii. Ilimo ni pia ni Juma na kuna nikae msanii. Labda usha kwamba kuona kwamba mwana pia we bora, lakini ndena isha kwamba ni passion ama pia maybe ndena usha msukumo wa music. Labda pamsa hapo labda maybe nikishikilia kwamba bichikumbe kaiushi.
Kama nadabona kivyapo vandu veko vandu ukaboreka nseni wabona ni tari icho ni kipawa nekwa kubona huduma reko tofauti oko mndu ukaboreshe kansen neema yake eka ni boreshe kansen chumbo erjar borelo lakini siwaverivika hata imonsidi makuribika kwabona yani isha neema eka eva kwa tofauti.
Yes. Ni kipaji. Yes. Yes. Kansi.
Alafu huko mna ukane ko ni kuandika tu aichi kuandika kwabona digore sajavane wadimo kuandika ncha lakini kumko ukwarisha chumbo rai kansen wari ichi tu lakini kuribora isha neema yake ndidi maibusire ushaum.
Yes. Ndidi.
Alafu huko mna ukane kwa vose kwabona. Sasa yani mndu sechi ukajikalia sarimu angu ita nani boresha ikansen kushinda hata msanii umwende ka record mona dimaka isha neema ine kwa siku asikira Java na mwana kaka ya tulu mbolo adachaka na kifungu.
Yes.
Saini mon na dakaya pia kukua ini mon kakola na nekwa ila ko ja ubirilwa nini cha tuburu na dasikira tena mwana wacha nende nitime kujibika jikae ni lumbo nani yakuwa malagave chagen kwa bona.
Yes.
Sasa na sina kaniko ikansen ngera nalimo sidima kubora live kwa bona. Yani deka hiyo neema ika tofauti, lakini ndio maanisha kama kuichi kubora oho ni mhudumu, kuhudumu ni tofauti kabisa na kubora kwa bona. Yani hiyo ndio neema yeva kwa tofauti.
So Dishon ni kulumbe kidogo.
Aha.
So kwa maisha kwamba ashikanse ndiko inne kuikanse oko kuikanse mino kuikanse, lakini ina nima kubora mbaya sana ashikanse niboreshe kwaya.
Aha. Kabisa.
Lakini kwa msanii siko.
Ah. Kwa nekelo sauti kudima kubore na kwa dima kubora kuboresha zaidi hata hapo kwa bona.
Ini simefanya bore. Yes.
Lakini kukuwa dikaenjwa studio divose separate ini mwana dima niandike lumbo lakini kumon kulemo kuandika kwa bona.
Studio.
Sasa hiyo neema dane kwa ni tofauti kwa bona.
Tofauti.
Na beko bambi andika lumbo lakini vichi kubora.
Yes. Kubora putu.
Uandika no olnekana.
Naloboro.
Rekwa eni ya.
So kwamba ubeko bantu kwamba sometimes bichi bikia talanta.
Sasa kajibikia ibikia hii akaya mzigo kwako.
Ndiko itakula.
Niko kwa mndu saini mwongera sarimu na fongola ai iri chumbo nerivelipa lakini bado kuishangulo iwe ikubunje sena wacha ni kwa jikuwa kwa bonya kwa ulun lo mwisho ulun kafunya lo mwisho lakini sena kwa jivunja ndo kumanya ni yani kuishandikia vya kusukuma kwa bona aho niko kumanya sasa ichi kipawa
Yes. Kabisa.
Yeah.
Sawa. Javan Mghosi nikapata kusogoda ibiri.
Naam.
Labda kuhusiana na oho reko chombo kadha wa kadha kushika neka aka neka ka neka ka neka chombo kadha wa kadha. Labda kupata kulesha kwamba kuhusiana na chombo kwamba kama uhu mboranye lumbo modosea Donald Mjomba.
Donald Mjomba. Ndio.
Labda ni kichi kubonyaka kwamba sometimes kupate kubora na mndu tofauti tofauti dihore kwamba kwa bwana Emmanuel Dishon kaboranya na Donald Mjomba ndiye kuna makubore labda dihore maybe ama ndiye makubore ngelo kwa ngelo kwa kana collab maana nikazikana chimbo rako ndazi Javan Mghosi ni single kwa bora kweka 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 imakasha zo kubora kidogo kidogo naona kama bantu badadu bana huku na kwa tima kubonye na veni kwa tima kuborana na veni yale kama collab labda ni iko hatu kushwaga ima kuzika na mndu mwawe boranya ama tu kapata mndu kwamba maybe mwawe nanya kwa tune ama mwawe boranya ncha kupata kubora no mwana ama ncheni yao kutumia kwendea na mara kuna kubora.
Kwanza kabisa naamani kwa kwamba hii ni huduma ya masaidiano. Huduma ya Mlungu ni huduma ya tesiana.
Yes.
Lazima diwadane nimwona Emmanuel, diwadane mkono kusudi vijumbe kodu uvikie wandu wengi. Kwa bona? Sasa diwore mundu kama Donald Mjomba ni mundu woke kubora kitambo.
Yes.
Yaani wanikirie ni moni.
Aha.
Kwa bona? So ni mundu yani reka tu inspired na moni pia sasa jaka za para bonya weko vaenga. Kwa bona? Sasa anabona pia nikabonya na Donald Mjomba, weko mashabiki wa Donald Mjomba ni vikiaga kuidia Donald Mjomba na injili ya sokoda na imbiri.
Yes.
Nikabonya na Emmanuel Dishon, weko vandu viko kwa Emmanuel vimwichi Emmanuel, lakini bado ndio imanyire ni moni. So kuidia Emmanuel vijumbe kwa vike eveni. Kwa bona? So dawa bonya huduma ya masaidiano, yani dawa tesiana kusudi la koja Mlungu jivike kila mtu.
Aha. Na labda maybe okushawe kusikira ngayo kwa sababu naona beko bantu balazi alpa na polo kabi pia basanii balazi wabe text upande wa social media na upande wa inbox labda ushamsana kusikia ajishika dinyi Javan Mghosi labda kwa nima kumzera baada kuhusiana o labda ukahitaji collab na Javan Mghosi ama ukakunda labda kubonya kazi na o.
Naam.
Labda iko some issues kutima kuzikana kwake ama hasa Kwa kuzungumza wala kuhusiana na hiyo.
Na maana gore kwamba kuidia chombo ra injili ni chombo kwamba kwa bazera bandu ki kwabona.
Yes.
So kama kwa kundi chedi boranye ni mwila kwa bonyaga nasikiria kwa bora bada je lolo kwa bora ni chombo ra mlungu ama kwa bora bandu biko miche miche kwabona.
Yes.
So nizikana ila kosa ijo loli lumbo lo katika ninyo ra mlungu loli lazima nizikana ila kosa ijo na maana bonya mndo wose uja uko nicha na mlungu na wapabonya kazi ya mlungu na maana bonya ko labo na umoni bila kusagua nani ama ni nani, bora ni kazi ya mlungu
Kwa lima kubwa ya kazi na mdosi kabisa.
mndo wose uja.
Safi. Labda Emmanuel Dishon kuna shinge churi ama nipate kuvuta mbeu kidogo.
Lowori votu seja vanahora lambo chembere nkuzigana isha ujumbe kwa vefunya alafu na pia ichia kiwango kwa busa kuzigane kama lukusho sa pia kiwango chimu ya ni vori votu.
Ndio huwa. Kabisa. Sawa, leka divute unyonyo kidogo, divute mbeu kidogo.
Okay.
Alafu dikanda dikafutuka, dipata kubonya malazi zaidi kwa sababu kikoma koto ana mikotelwa, dipata kako mikotea, alafu dipate kubonya malazi zaidi na zaidi. Msikiro hapo kwa sababu pia zero kwamba weko na vilambo vishi vishi vilambo modo modo. Wadada wana kwamba vilambo modo modo.
Maza na mizi. Yaani ni vilambo veni.
Kabisa kabisa. Sawa sawa. Haya, vilambo veni basi wenda zero kwamba vaweche vilambo modo modo basi sigenda kakula kungi kwa sababu napata kuvisikire. Kusoko kusigenda kakula kungi msikiro hapo. Leka sikire modo seya seya. Sawa sawa, alafu nipate kubonya malazi zaidi. Na Baba Brian Juma niko ahana Javas Mgosi na Emmanuel Dishon.
Anenia Jesu wako ulindi, anenia Jesu ekoseremba udabukabuka Jesu wakubusabuda udabukabuka Jesu wakulobuda ni modo wambaga, ni modo wambaga, ni modo wambaga Jesu ni modo wambaga, ni modo wambaga, ni modo wambaga, ni modo wambaga Jesu ni modo wambaga. Aidia mengi ndaini wakunda sema ile hawa nidodie wakunda hata ngolo yapo yakunda fuma salimu nakayaga nilile niki hata bandu bikotie belenda ela agajaga baninuga bakunda anarumiria kwa mlungu a uwadiandigirose andoeni nakulomba Jesu danokusere modo kukaya na Jesu, kukaya na Jesu, kukaya na Jesu, Jesu ni modo wambaga, ni modo wambaga, ni modo wambaga, ni modo wambaga, Jesu ni modo wambaga. Modo, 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 sea, modo, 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 sea, modo, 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 sea.
Modo, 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 sea. Modo, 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 sea. Modo, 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 sea. Modo, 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 sea. Modo, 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 sea. Modo, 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 sea. Modo, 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 sea. Modo, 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 sea. Modo, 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 sea. Modo, modo, sea. Modo, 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 sea.
Nashilika sana seji Mulungu ulwaga buda kwape. Narumiria angu isikiko andeni yape ndedilwaga buda angu budani bwa Bwana. Ngelo ya Abednego, Shadrach na Meshach odesimama sa Mulungu. Vadumiki vape vendalega kuhogomia sanamu ya Nebukadneza. Nebukadneza odelagira modo ukoro. Ima sena gwambaga. Vaja vevikumbirege modoni vedelepwa velepwa ni modo. Na vadumiki va Mulungu vedevoneka vikigenda modoni. Vikanyena mndu wakala sa Mulungu modi. Hata mbiriro imweri yairidia ndeyeyege. Na ndevenukiege hata harufu ya modo. Hata na bebeni ndibere konge vale.
Nimeka ule wako huo. Ule wa kwanza.
Hey, hapo ndo tulianzia.
Ule wa kwanza. Kitambo.
Bado nasimama. Hey.
Huo wakati.
Bado nasimama, bado najikaza, nikimwomba Mungu, nikijua subira subira inavuta heri. Bado nasimama, oh, bado najikaza, nikimwomba Mungu, nikijua subira subira itavuta heri. Pengine oh, bado najikaza, nikimwomba Mungu, nikijua subira subira inavuta heri. Bado nasimama, bado najikaza, nikimwomba Mungu, nikijua subira subira inavuta heri. Pengine ni maisha yamekuwa magumu, umelemewa wewe, usije kulia kulaani siku yako ya kesho. Msubiri Mungu, yuko peke yake, anasikiliza. Najua subira subira navuta heri. Pengine ni maisha yamekuwa magumu, umelemewa wewe, usije kulia kulaani siku yako ya kesho. Subiri Mungu, yuko peke yake, anasikiliza. Kumbuka subira subira huvuta heri. Bado nasimama, bado najikaza, nikimwomba Mungu, nikijua subira subira inavuta heri. Bado nasimama, bado najikaza, nikimwomba Mungu, nikijua subira subira inavuta heri. Oh, bado najikaza, nikimwomba Mungu, nikijua subira subira inavuta heri. Bado nasimama, bado najikaza, nikimwomba Mungu, nikijua subira subira inavuta heri. Oh, ulipenda sana kumwomba Mungu, kwa kila jambo ulimwita akusaidie. Oh, ushasahau alikokutoa, zaka na fungu la kumi ushaacha toa. Kabla kuinuka ulipenda kumwomba Mungu, kwa kila jambo ulimwita akusaidie. Sasa umepata, ushasahau alikokutoa, sadaka na fungu la kumi ushaacha toa.
Bado nasimama, bado najikaza.
Bado nikimwomba Mungu, Nikijua subira oh, inavuta heri. Bado nasimama, bado najikaza, nikimwomba Mungu. Ninajua subira, subira inavuta heri. Bado bado nasimama, bado najikaza, nikimwomba Mungu. Nikijua subira, subira inavuta heri. Bado nasimama, bado najikaza, nikimwomba Mungu.
Nataka introduce vipi? Naona timu zinaenda.
Hiyo ndo naangalia hapa. Si anaweza introduce tu hiyo.
Navuta heri.
Kidogo tu tuko on studio.
Nika.
Tunaweza introduce hiyo ni Yesu. Tunaweza introduce ni Yesu. Alafu tumalizie ile tumefanya na Javan hizo mbili. Sasa sijui hata kama ni nusu.
Yeah.
Oh, brand new.
Haya basi mambo kama hayo. Malagonsago.
Kama unaaminia Yesu. Tumemaliza mwaka, tuseme tu ni Yesu.
Wimbo unajulikana kama ni Yesu. Kitu kipi hicho? Nataka tuweze kukicheki cheki.
Woo!
Kutoka kwa Emmanuel Dishon.
Ni Yesu ameyafanya haya, ameyafanya kwa wema. Anawe. Ni Yesu ameyafanya haya, ameyafanya kwa wema. Anawe. Yesu kawaambia wanadamu, hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu na kumfanya huyu Yesu kuwa ni kama mti uliopandwa kando kando ya maji, hautaweza kunawiri siku zote. Jitie akaniokoa, nalimwita Mungu wakati wa taabu akanisaidia. Alituma malaika wake, oh, tegemeo langu ni kwake milele. Yesu ni Yesu, ameyafanya haya, ameyafanya kwa wema ndugu. Ni Yesu ameyafanya haya, ameyafanya kwa wema dada we. Aliniokota toka chini, akanikunguta na mavumbi, akanipa mbele za wanadamu, akanifanya mimi wake, mimi wake, jina lake Yesu. Unaposhindwa mwite huyu Yesu, yeye atayafanya kwa wema. Jitie moyo unapolemewa na yeye kwa wema. Yesu ni Yesu, ameyafanya haya, ameyafanya kwa wema ndugu we. Oh, ni Yesu ameyafanya haya, ameyafanya kwa wema ndugu we. Oh, ni Yesu ameyafanya haya, ameyafanya kwa wema ndugu we. Oh, ni Yesu ameyafanya haya, ameyafanya kwa wema ndugu we.
Emmanuel Dishon.
Naam.
Ululumbo ni Yesu, labda ulikuwa unazungumzia nini ama hasa ni nini kilikujia ukaamua kuandika wimbo kama huu?
Niliangalia hatua ambazo Mungu amenileta.
Yes.
Nikasema yenyewe ni Yesu tu ameamua kufanya haya. Kama ingekuwa mwanadamu singekuwa nimefikia hapa. Ni Yesu tu ameamua kuyafanya haya, na katika hiyo hali ya kuyafanya wabe kibonya kwa bucha. Yeah.
Yaani mwana kwamba ni mdimi wa kila klambo tu. Bucha wose ni mwana wabedi hakikisha kwamba wabedineka.
Eh bwana.
Kabisa.
Yeah.
Ndio sasa lulumbo. Ulu sasa lubishi ululumbo kwamba
ni lolumbo lubishi kabisa niko lwafuma idime yani. Na loko ya YouTube bado kwa album na vivanga Tabasamu eko na chumbo inya rekwa rufumie Sunday diende dirisukume kabisa kwa YouTube ya Emmanuel Dishon.
Kabisa.
Yeah.
Aje YouTube Emmanuel Dishon ndo makukusachi bada au makuandika tu ilago Emmanuel Dishon. Dishon ni ya X ama ni ya S? Juu okum labda maybe kutoka kunuia kumanye
Okuna kuandika Dickson.
Kwa bona.
Yeah.
So kwa timu kumlaba kumwelezera kama kule kukulola maybe ni YouTube usikire chimbo rako upate kuri download upate kuri view.
Okay. Emmanuel ni ya E alafu na double M. Kwa hiyo ika Emmanuel alafu Dishon ni ya D alafu aho katikati ni SH.
Yes.
Yeah, ikuwe Emmanuel Dishon kila mahali, Facebook, arakaenda Instagram, kaenda Twitter, rose ni Emmanuel Dishon. Yeah.
Olima kupata chumbo rako ili.
Exactly.
Kabisa. Naona pia mko na lumu aha mwa lupano la kabi mka apia alafu dipate kusauda mbili na Javas pia mgosi.
Naam.
Ikapata kusidi kusauda mbili. Loko lumbo aha labda kupata ku introduce nipate kuona kwamba lubangwa kwamba Bora.
Bora. Bora.
Labda bora kwa dima kuelezera bara in short.
Lumbo bora. Kumanya beko balazi bedo nkoti hata nikiboka kubora. Kwaki kuboraga. Kwaki kuboraga.
Yes.
Wamba kote Emmanuel kwaki kuboraga kwa kusema kuigize. Kwaona? Kwa kusema bonya kalabu chimtofauti.
Naam.
Ndo mada wona dichena hii idea kwamba Yesu wadaketi katikati ya nguma. Kakabora mlungu wadasea. Sijui nimeke akapela kidogo bwana Brian.
Vichape kapela tu.
Yesu adaketi gadi gadi ya nguma. Kakabora mlungu adasea. Yesu adaketi gadi gadi ya nguma. Kakabora mlungu adasea. Aimao bora bora bora. Kakabora mlungu adasea.
Kilambo nicho. Ai. Ai. Ai.
Yesu adaketi gadi gadi ya nguma. Kakabora mlungu adasea. Yesu adaketi gadi gadi ya nguma. Kakabora mlungu adasea. Aimao bora bora bora. Kakabora mlungu adasea. Bora bora bora. Kakabora mlungu adasea. Paulo na Sila venda kaya kifungoni. Venda bora mlungu kasea. Hata ini nao dabusaga mwisho. Kakabora mlungu adazoya. Sere nyumbeni kwako. Kakabora sere adabuya. Aimao bora bora bora. Kakabora mlungu adasea. Bora
gadi gadi ya nguma.
Hey!
Kakabora mlungu adasea.
Yesu adaketi gadi gadi ya nguma. Kakabora mlungu adasea. Aima
Oh.
Bora
Bora bora.
bora.
Kakabora mlungu adasea.
Bora bora bora. Kakabora mlungu adasea.
Yeko ngasu ya lumbo. Kakabora mlungu
Jamaa zimos. Nikapata kumeremere labda kila siku naona klabu kwamba cheko sawa sawa kabisa na chipata kuchipata.
Ndio.
Labda ni jamu nimaku labda kueleza labda msikiro kwa kuserengero sairi labda isha kupata kumwahidi na kupata kumwelezera ushawe kusikiria.
Shabiki wako. Ehe.
Kwanza kabisa navizira kwamba vibore maana Yesu daketi kadi ya nguma.
Ehe.
Na chacha kwa kupata ngelo hii kwa Mwanedu FM, kwa Mwanedu FM aliwada mkono kalazi na wadia wandu wengi kalazi kwa mlungu mlungunyi umrasmi marasmi gape, yani kombe chenye chichuo paka chibuduke chibonye wada Brian oho kwa boda shukuru sana na nalomba pia December dekwanya mzinyi kwa hivyo function yose uko nayo ni kanisa, ni harusi, ni ya family gathering.
Mhm. Ehe. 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 Chichuo mpaka chibuduke kabisa. Ehe. Yes. Ehe. Ehe.
Bwana Emmanuel okwanya Emmanuel Dishon koko wabo dekwanya kwa umudialike
Niko aha.
Mhm.
kwamba chedi kasa jesila andu kumweri na
Mhm.
Dibore Mlunguse.
nguma na mlunguse
Kabla labda maybe ukuja kusikia labda watu kupata chi yao Javan Mghosi, labda maybe uko na sherehe kwenda kuende kukaye sambori wake aje kwenda kumwenye labda function yose uko na chini labda kwa lima kuelezea baada.
ikoto jiboye sana. Kwa social media ndo lutawapo ni Javan Mghosi, Facebook, YouTube, Instagram, kose, yani kose putu.